Ni matumaini yangu huu mzima mpenzi mtazamaji wa NEC TV na kukaribisha katika kipindi cha magazetini leo siku ya Jumanne ya Januari 30 mwaka 2018 ili uweze kupata habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga, na moja kwa moja ninaanza na gazeti la Nipashe. Habari kuu yasema sababu Magufuli kumteua Dr. Slaa ni habari inaandikwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na pia habari nyingine yasema wakopa matrilioni nje kwa ardhi ya Tanzania, nayo ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hii inasema Lowassa charuka kudaiwa kiwanja, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa juu wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema mkalimani wa Nyerere na Mwinyi asotea haki miaka 13 kortini. Kesi yake dhidi ya NHC yapitia mikono ya majaji 51 bila haki kutendeka. Mahakama imempa haki lakini ikazuia utekelezaji wake mara 20. Ni habari ndio kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia habari nyingine yasema serikali yawaita kazini zaidi ya watumishi 800. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Na pia habari picha iliyopamba gazeti hili inasema inamuonesha Rais John Magufuli akiagana na balozi mteule Dr. Wilbrod Slaa baada ya kuzungumza na wanahabari Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Ni habari picha iliyopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Jamhuri habari iliyopewa uzito wa juu inasema Chadema CCM ni so, Chadema waahidi kulinda kila kura kieleweke, wawashushia tuhuma nzito Dr. Molel Mtulia, Dr. Mwigulu atetea haki ya kuhama chama, watumia karata ya uchapakazi wa Rais Magufuli. Ni habari iliyo kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, na pia kuna habari nyingine ambayo imeandikwa kwa mfumo wa swali ikihoji nani ana hakika Mtulia atatulia. Ni habari inayoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 19, na habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika kurasa ya mbele ya gazeti la Jamhuri inasema Ngaka walilia barabara ya lami. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Jamhuri. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele habari kuu inasema Dr. Slaa amfagilia JPM, asema ametekeleza yote waliokuwa wakiyapigania, asisitiza ushabiki katika siasa, maendeleo hauna tija, afichua siasa sio potoshaji, udanganyifu ni science. Ni habari inayoka kirefu katika ukurasa wa 4. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru inasema utapeli da wazusha vilio kila kona. Ni habari inayotoka kirefu katika ukurasa wa 4, na pia kuna habari nyingine iliyokuwa uzito wa juu katika ukurasa wa gazeti hili inasema Dr. Kigwangalla wataja Sumaye na Lowassa. Ni baadhi ya habari mpenzi mtazamaji zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu inasema familia ya Lowassa Njoolay wamvaa Kigwangalla. Ni kuhusu tuhuma juu yao ya kugawa ardhi ya taasisi wizara yake. Ni habari kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Pia habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema ni kauli ya Dr. Slaa ikisema nilikuwa nampenda JPM tangu nikiwa mbunge wa upinzani. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema uendeshaji wa biashara ni sehemu ambayo pesa inapatikana. Ni habari iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Na pia habari nyingine inasema ni kauli ya Magufuli ikisema kwa nini alimchagua Dr. Slaa kuwa balozi. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian ukurasa wa juu inasema Lowassa Njoolay wakana kuhusishwa na uporaji wa ardhi ya Arusha. Na pia habari nyingine yasema serikali ya Kenya yaagiza kukamatwa kwa vinara wanne wa Al-Shabaab katika mpaka wa nchi hiyo. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo, na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu ili tuweze kufahamu yale yarojiri na kupewa uzito wa juu katika sekta ya michezo na burudani. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu yasema Simba mechi tatu za ubingwa hizi hapa, kocha afunguka mkakati wa pointi tatu na mabao mengi.
Ni habari iliyopamba ukurasa wa juu wa gazeti, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Na pia habari nyingine yasema Yanga wala hawana hofu. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma habari kuu yasema mechi tano kali kuamua ubingwa ligi kuu bara. Ni habari iliyopamba ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa michezo kuna habari imeandikwa kwa mfumo wa swali ikihoji uko wapi usalama viwanjani? Ni habari iliyopamba ukurasa huu. Na habari nyingine yasema Morocco yajitosa kombe la dunia mwaka 2026. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo habari kuu yasema Okwi Boko wa Mkuna Mfaransa, ni habari inayowekwa kina katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine yasema Chirwa awapa mdomo Yanga. Ni baadhi ya habari zilizokuwa uzito wa juu katika ukurasa wa nyuma wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo habari kuu yasema Simba kila sehemu ya moto, ni habari iliyopamba ukurasa huu. Lakini pia katika ukurasa huu kuna habari picha ikisema mazoezi wachezaji, ikionyesha wachezaji wa timu ya Yanga wakifanya mazoezi katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana. Na habari nyingine iliyopamba ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Mtanzania inasema Maromboso awakutanisha Wema Sepetu na Diamond. Ni habari inayokuwa kina katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha magazetini leo kutoka hapa NEC Online TV, nimefika mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi na taarifa mbalimbali kutoka hapa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia chaneli yetu ya NEC Online TV iliyopo katika mtandao wa YouTube, na pia usisahau kusubscribe na kulike page zetu za mbalimbali za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, nikutakie siku njema.